Mimi namshauri afanye tu kazi. Kukaa mitandaoni kuandika watu kuwachafua haiwezi kukusaidia. Mimi sikuli rushwa, kwanza sina estimate yoyote, mtu ananipaje rushwa? Mimi ni mbunge tu wa kawaida, naweza kukataa au kukubali mawazo ya serikali. Kuna mambo mengi ambayo tumepingana na serikali nikiwa mbunge, lakini kama kitu kimenyoka na mimi naona kina maslahi kwa taifa, siwezi kwenda tu na mkumba au kuogopa kusema. Sasa unaweza ukaona nitawapeleka na zingine ziko kule. Hii ni hela nimetoa mfukoni, sio kwamba ni mfuko wa jimbo, sijui ni hela ya nani, ni hela yangu, ni zaidi ya mshahara nitakao upata bungeni. Nimenunua kwa ajili ya kwenda kurudisha shukrani. Sasa alinganishe huyo anayesema mimi nimehongwa, tutaenda mkaone, aseme tena kwamba ninahongwa au ni haki yangu kuwa na hiyo gari. Aongeze tu bidii. Sasa mimi namiliki mpaka ndege na yenyewe nimehongwa na DPO. Tulikuwa na shida, nilikuwa na mkurugenzi mbovu kule. Nilivyopeleka zile gari tano,
Tukisimama naona waandishi wamenani, tukisimama uzungumzie kwa nini. Tuendelee. Sawa.
yani baada ya kuwa tumenunua hizi gari zilikuwa kama 15.
Ehe, ilikuwaje?
Tulivyopeleka msaada, tulipeleka lori benzi kwa ajili ya hospitali ya kutembea. Tukapeleka ambulance 4 kwa kata 4. Jumla tupeleka gari 5. Baadaye zile gari mkurugenzi tulikuwa hatuelewani, ambaye amehamisha juzi. Ikiwa gari imemaliza tu hata service ya oili, anaenda na ipaki hata mwaka mzima. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kumpelekea tena vile, kwa sababu hana akili ya kutunza zile mali. Nikaamua kusimamisha, lakini nadhani baada ya wiki mbili tayari sasa tunaandaa kwenda kufanya makabidhiano.
Wewe na mkurugenzi mpya mmeshaonana sasa?
Hatuhitaji kuonana, mimi nimeshapata CV, mimi naona CV tuna utendaji wake wa kazi huko alikotokea. Mbili hizi hapa. Hii gari hii hapa ni milioni 100. Hii hapa ni milioni 80. Hizi ziko full equipment huko ndani. Sasa ukilinganisha maneno yanayozungumzwa na hali halisi, vitu viwili tofauti. Lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Hapa nina zaidi ya familia 100 na kitu ambazo zote zinanilipa kodi hela yangu. Lakini na apartment kama hizi Geita, na apartment kama hizi Mwanza, na apartment Dar es Salaam. Sasa ukinilinganisha na gari ya milioni 500 ni kunizalilisha. Anatakiwa ajipange tu afanye kazi. Mimi similiki nyumba tu, namiliki mpaka ndege. Sasa sijui na yenyewe nimehonga, na nilikuwa nayo kabla hata ya biashara ya bandari. Sasa ni vizuri akajitathmini tu, sihitaji kujibishana. Kwanza ni mtoto wangu, mimi umri wangu ni mkubwa na mimi si mtu wa mitandaoni. Kwa hiyo akinichokoza mimi, tunajuana vizuri. Tunajuana vizuri wote wanasiasa, sisi tunajuana. Sitaki kusema madhaifu ya wenzangu, lakini si vizuri kumsingizia mtu na sijitetei. Na swala la V8, ukiuliza watu wa jimbo la Geita vijijini, mimi nimeanza udiwani mwaka 2009 ndo nilienda nikawa diwani mwaka 2010. Nilikuwa na Vogi mpya ya dukani, Vogi mnazotamba nazo sasa hivi nimenunua 2010. 2012 nilikuwa na V8 mpya ya Toyota. 2016 nilikuwa na V8 na zote zipo. Sasa swala la gari mimi sio issue. Hayo ni maisha yangu, naweza kukosa vitu vingine. Mungu naye hawezi kukupa vyote. Anakupa degree, anakupa na V8. Ni vizuri ukajitathmini. Wewe unahangaika na degree, mimi nabeba miwa kichwani. Wewe unahangaika na cheti, mimi napiga kiwi. Mimi nina maisha yangu, nimehaso. Nimekaa Korogwe, watu wa Korogwe wanaweza kuwa mashahidi. Nimekaa Mwanza, watu wote wanajua. Nimekaa Kariakoo, nimepiga oya oya, nimeuza Kibororoni. Sasa usifikirie mimi unanionea tu bungeni ukanitathmini ukasema nimepata maisha bungeni. Hapana. Nina mali ya halali na ninalipa kodi. Hata hiyo gari anayoisema, risiti ninayo hapa. Nimelipa kodi ya halali. Sikutaka hata kutumia exemption. Ningetumia exemption ningesave milioni 100 na kitu. Nimelipa yote, mimi sikutaka hayo makorokoro ya serikali. Nilipa keshi ka. Anaweza kwenda Toyota akajiridhisha hela zilitoka wapi, zina historia. Sisi tuna familia, tunakaa, unaweka budget au sio? Wewe budget yako unamalizia kwenye mabando, sasa utanunua gari lini? Unaendana na wakati. iPhone 14 unayo, 15 unayo. Wenzao tunatumia simu miaka miwili, miaka mitatu. Sasa hivi ni vitu lazima nyinyi wasomi mjibane ili mfikie at least kwenye haya malengo mnayofikiria kuyafikia. Na ndio maana mimi nasema kwa ukichukua wafanyabiashara wote Tanzania.